Yeah, bwana, mambo vipi? Karibu sana katika YouTube channel yako pendwa kabisa ya Nyalusi Tutorial. Leo hebu tujifunze mambo machache kuhusiana na akili bandia ama akili mnemba, wengi wanapenda kuita AI. Kuna AI nyingi sana ambazo zinaweza fanya kazi tofauti tofauti sana, zina faida nyingi, lakini mimi sita base kwenye faida, ila nita base kwenye hasara za AI. Kwa kuwa ni hasara, acha nigeuze na kofia. Sasa hasara za AI ziko nyingi sana. Mimi nitafocus na hasara za AI kwenye swala la picha. Hivi unajua kuna AI nyingi sana zinatengeneza picha za aina tofauti tofauti kwa kutumia picha yako. Yaani wewe una upload picha yako, ukiupload picha yako unaiambia tengeneza picha inafanana kama katuni, lakini tumia picha yangu kama reference. Na kweli kazi hiyo inaweza kufanyika. Sasa kuna hasara nyingi sana kuwa kufanya hivyo ama picha yako kutumika na AI. Hasara ya kwanza ni kwamba usiri haupo tena. Namaanisha nini? Hivi unajua ukitengeneza picha kwenye AI lazima uiupload iweke mtandaoni. Kama wewe binafsi sura yako iko mtandaoni, anaweza akaiona mtu yoyote, sio siri tena. Unajua kwenye maisha haya vitu vyako wewe ni vyako wewe, lakini sasa picha unavyoanza kumtumia mtu fulani inakuwa inapoteza siri nzima. Kwa mfano, upo chumbani, pembeni kuna labda tuseme chumbani kwako pembeni kuna labda nguo ambazo labda vitu vingine ambavyo sio vizuri watu wengine kuviona, lakini umepiga picha umemtumia AI naye ameiona, na AI kumbuka ina control na watu, yani mtu mimi kama wewe, mimi na wewe, watu hao wanaweza kaona siri zilizopo nyuma ya picha yako. Hii inaweza ikasababisha mambo mengine ya ajabu ajabu na ya hatari hatari huko mbele. Watu wengi huwa walizingatii hilo jambo. Jambo la pili ni kwamba muda mwingine wadukuzi wanaweza kuja kuiba hiyo picha yako au information. Unajua kuna watu wanaitwa hackers, watu hatari kweli, wanaweza kaingilia mfumo wa AI fulani wakaiba picha rrrr, wakafanyia shughuli zao zingine. Umeona, kuna mtu anaweza akachukua picha yako, labda ulikuwa umepiga picha umevaa jezi labda imeandikwa Arsenal, na mdukuzi anaitaka ile picha akafanyia issue nyingine, akaenda kuuza, akatengeneza hela. Wewe unashangaa baada ya miaka fulani picha yako inaonekana na watu wengine wanafanyia issue zingine, biashara zingine. Kwa nini? Kwa sababu wewe ndio uliruhusu. Kumbe hiyo ni hasara nyingine, unaweza kuwa hujui, lakini ikakupata mwisho wa siku kugundua, kumbe ile imekuwa hasara kweli. Ya tatu ni kupoteza kwa uhuru. Uhuru wa picha ulio upload. Hivi unajua kuna sehemu nyingi, kuna AI nyingi sana. Wewe una upload picha, alafu baada ya hapo hiyo picha huwezi kuifuta. Yaani umeupload picha, umesema okay, tengeneza katuni kwenye hii picha iwe hivi na hivi na hivi. Mwisho wa siku kweli imetengenezeka, lakini haya unaifutaje? Haifutiki. Kwa hiyo wana mamlaka nayo, wanaweza kufanya chochote wanachokitaka na usifanye chochote. Kwa nini? Kwa sababu umewapatia wao uhuru wako wewe wa kusema niifute isiwepo mtandaoni, huna. Umeona, hiyo ni hasara nyingine. Watu wengi hawawezi lakini inaweza kumliza mtu siku moja. Hasara nyingine namba 4 ni copyright. Nasema hivi, hivi ni nani ataimiliki hiyo picha? Yaani tuseme hivi, umeupload picha mtandaoni, ile picha umeifanyia labda ma modification fulani, kametokea kapicha kazuri ambako watu wanakahitaji. Shida inaanzia hivi, hiyo picha ni ya nani? Ni yako wewe mwenye picha ulioiupload au ni ya wale waliokutengenezea picha hiyo nzuri? Sasa hiyo ni shida. Unaweza kusema hivi, hii picha ni yangu, nataka labda niuze au nitengeneze faida, lakini na wao waliotengenezea wanakuuliza hiyo picha sisi ndio tumeitengeneza, nani anamiliki? Hiyo ni shida mojawapo ambayo watu wengi hawaifikirii. Inaweza sio shida leo, lakini kesho kutwa una biashara yako, unataka uitumie ile picha, unakuta watu wameshaiuza kwenye AI, wameshaiuza, utafanyeje? Na jambo la mwisho, unaweza pata picha inayokukera. Kuna watu ambao unachukua picha yako vizuri, unaiupload mtandaoni, unasema hivi, tengeneza katuni kulingana na katuni fulani fulani fulani. Sasa AI nyingi huwa zinafanya kazi kulingana na watu wengi wanataka nini. Wengi wanaweza kuwa na search kwamba labda tengeneza katuni ya paka inayofuatana na sura yangu. Umeona? Sasa wanakutengenezea picha inayofuatana na paka ikawa mbaya, ikakukera hata wewe. Mwisho wa siku unasema unakasirika, una mind yote kwa sababu ya kutumia AI kwenye picha, kwa ajili ya picha zako wewe binafsi. Sasa mimi nikushauri nini? Cha kwanza, kuwa makini sana na AI unazoziamini, zingine ziaminiki, zingine za mahaka, zingine za wezi. Juzi kati hapo kuna watu wa India walikuwa wanajifanya ni AI, kumbe wana edit wenyewe ili wapige hela. Umeona? Sasa vitu kama hivyo hapo wewe inabidi uvizingatie. Kama umeona video hii imekusaidia, usisahau kusubscribe na kulike kwenye channel yetu. Bye bye, tukutane kwenye video ijayo.